Kama jeshi la polisi tunakemea vikali hivi vitendo, hizi tabia na imani hizi potofu tulizo nazo. Tunaamini huyu mzee amezikwa kwa imani potofu. Tunawaomba sana, linapotokea jambo, hebu tumshirikishe na Mungu, tuwe na hofu ya Mungu kufanya haya mambo. Tunajichukulia sheria mikononi, ni hatari sana. Tunaomba sana wananchi wa Mhanje mtulie, muwe watulivu kwenye hiki kipindi ambacho kimewatokea. Serikali ama jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama vinafanya taratibu zote husika. Waliyefanya tukio hili, sheria itafuata mkondo wake. Haitasita, haitamwonea mtu aibu wala haitamwonea haya kwa yeyote ambaye ameshiriki kwenye hiki kitendo cha kumfanya kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeona. Kuzikwa mtu akiwa hai hajawahi kutokea. Mimi tangu nimeanza kazi yangu sijawahi kuona kitu kama hichi. Lakini Mhanje nimetoa hili tukio. Niombe sana tena sana, mkikaa na viongozi wenu, hebu tujaribu kuliangalia hili, tulifikirie kwa makini, nini kilichotokea hiki kinaashiria nini? Hatutasita, hatutamwonea mtu huruma wala hatutamwonea mtu haya kwamba ni ndugu yake, kwamba ni nani yake, lakini so long ameshiriki kwenye hili tukio, sheria itafuata mkondo wake. Wananchi wa Mhanje poleni sana, lakini tunaamini kwamba wote tunakufa, lakini ufe kwa utaratibu sasa, si ndio? Wote tunakufa, hakuna ambaye anabaki. Hata huyo mtoto aliyefariki inawezekana siku yake ilifika, amefariki. Kila mtu anakufa kwa muda wake, kwa mipango ya Mungu, sio mipango ya binadamu kama hii iliyofanyika leo. Kwa hiyo tunaomba sana na tuna washauri wananchi wa wetu wote, sio wa Mhanje tu, wa mkoa wetu wa Ruvuma, kuacha kujichukulia sheria mikononi. Linapotokea jambo lazima ushirikishe ama ni viongozi. Kama mna wasiwasi na kifo hicho, lazima mtoe taarifa. Madaktari wapo, watakuja kumfanyia postmortem huyu aliyefariki, mtapata taarifa sahihi kwamba huyu mtoto labda alifariki kwa sababu gani. Lakini nyie kudhani tu kwamba huyu mtu amefariki labda ameuawa au amefanyiwa mambo ya kishirikina na huyu mtu, alafu mnajichukulia sheria mikononi. Hilo jambo halivumiliki na halikubaliki. Sasa tunaenda kukabidhi huu mwili ambao tayari umeshafanyiwa postmortem na daktari ili familia muendelee na utaratibu wa kawaida. Lakini tunachowaomba subira, naombeni uvumilivu kwenye taratibu zingine ambazo zinafanyika. Tunaelewana? Sisi jeshi la polisi hatusiti kuchukua hatua yoyote kwa ambaye atataka kubishana na jeshi la polisi au ambaye atataka kuleta kipingamizi na hatua ambazo zinachukuliwa za kisheria.